Mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Shaka Hamidu Shaka, amesema kati ya majukumu atakayopambana nayo ni viongozi na watumishi wasio waadilifu ambao wamekuwa wakipokea rushwa na kusababisha migogoro ya ardhi wilayani humo. Shaka amesema katika kipindi cha wiki 2 alichokaa hapo amegundua kuwa migogoro hiyo ingepungua kwa kiasi kikubwa endapo viongozi wangetimiza wajibu wao kwa uaminifu.
Nataka tuandike historia ya pamoja ya kumaliza kabisa changamoto ya migogoro hii ya wakulima na wafugaji katika wilaya hii ya Kilosa. Naamini mwenyekiti na kamati yako mlionayo, lakini upande wa wilaya na kamati yangu ya ulinzi na kamati yangu ya ulinzi na usalama, tutaanza na watendaji ambao wamekuwa ni sehemu ya migogoro hiyo, maana lazima tutafute chanzo kiko wapi. Baadhi ya watendaji wa vijiji, baadhi ya watendaji wa kata na baadhi ya madiwani tumekuwa ni sehemu ya migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Tumekuwa sehemu hii ya migogoro aidha kwa kukaribisha wafugaji katika maeneo yetu pasi na kufata taratibu, ama tumekuwa vyanzo vya migogoro kwa kutokusimamia haki, lakini tumekuwa vyanzo vya migogoro sisi kuwa sehemu hasa hasa katika kugawa na kuuza ardhi katika maeneo yetu kinyume na utaratibu. Eneo mojawapo ambalo migogoro hii inakuwa mikubwa na mingi ni eneo hili la rushwa. Ukisikiliza migogoro mingi tokea nimefika wiki mbili hizi, ukisikiliza migogoro mingi na ukienda ukifata mlolongo, unaona kuna kamchezo kanachezeshwa hapo katikati. Nataka niwahakikishie kwamba mimi pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunakwenda kuweka mkakati sasa wa kumaliza migogoro hii ya wakulima na wafugaji, na tutaweka mipango endelevu ya kuhakikisha kwamba hatutamvumilia yoyote ambaye atakuwa ni kisababishi cha kutaka kutuletea uvunjifu wa amani. Lakini tunakwenda kuweka utaratibu mzuri hata wenzetu wanapotaka kuhamisha hiyo mifugo kuwe na kielelezo ambacho kinajieleza mfugo huo unatoka wapi, unakwenda wapi, mtendaji gani amesaini, na huku anakokwenda nani atakayepokea, ili tatizo likitokea katikati tujue moja kwa moja nani aliruhusu kutoka wapi na nani atapokea kuendea wapi. Nataka niwaambie kwamba tumekuja na mpango thabiti wa kupambana na migogoro hii ya wakulima na wafugaji.
Baadhi ya viongozi akiwemo mbunge wa jimbo la Mikumi Dennis Londo wameahidi kumpatia ushirikiano.
Sisi kama viongozi wenzie hapa wilayani tumempokea kwa mikono miwili na hakuna ambacho tunaweza kaidi zaidi ya ushirikiano. Na kwa bahati nzuri ni mtu ambaye anaifahamu Kilosa vizuri, na ndio maana ameainisha changamoto zote za Kilosa kwa ufasaha kabisa, na ameonyesha utayari mkubwa wa kushirikiana na viongozi wenzie katika kutafuta suluhu ya kudumu ya changamoto hizo. Kwa hiyo kama mwakilishi wa wananchi, kwa kweli kwanza tumefarijika sana kupata mkuu wa wilaya ambaye anaifahamu wilaya yetu vizuri kwa maana majimbo yote mawili, lakini pia ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kabisa kwamba kilichobaki sasa ni kuwapelekea utumishi uliotukuka wananchi wetu na kuwa sehemu ya majibu ya changamoto kwa wananchi wetu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.